Sixtus pitisha pasi nzuri kwa Daniel Lyanga, anatafutwa Najim Magulu, inaikuwa pasi ndani huku mpira ambao anapita ule, bado Ismail Aziz, inaikuwa cross nyingine eneo la hatari, Najim Magulu, wanaondoa Geita Gold, napelekwa mbali na Yusuf Dunia, lakini si mbali kivile. Haya, Sabilo Sixtus anawekwa chini, mwamuzi anasema ni foul, utaelekezwa lango la Geita. Hassan Kapalata yupo hapo, na hivi ndivyo ambavyo Yusuf Dunia alicheza foul, na pengine wote ndio ambao wana ubora huo. Anapiga Najim! Ilikuwa haishangazi kuona akiachiwa mipira mingi kutenga na JKT, lakini huu kwenye eneo kama lile unategemea Najim Magulu atafanya nini? Moja kwa moja kwenye point, mpira ambao unakwenda kutikisa kamba za Geita Gold katika dimba hili la Meja Jenerali Isamuhyo, mpira ambao ulikwenda kujaa moja kwa moja. Najim Magulu amemwacha akiambulia patupu mlinda mlango Constantine Malimi. Haya, kwenye nafasi mpira wa kushambulia haraka haraka, Ismail Aziz mimina cross ndani, oh, free header! Daniel Lyanga katika wakati ambao Geita Gold waliamini wanaweza wakafanya kitu kwa kusawazisha, ndio wakati ambao waliibiwa Geita, wakavutwa vutwa, wakabembelezwa, kisha akaenda kuutenga ule mpira. Ingine ni wakati ambao haelewi Dennis Kitambi kipi ambacho kinatokea, kwenda kuweka bao la pili. Cross nzuri sana, akadive Daniel Lyanga, anajiosha kwamba sasa mambo ni mwake mwake.